Swala la ethanol litatuletea vurugu, hususan unapozungumzia vijana wa taifa hili, na ni sekta binafsi ambao Mheshimiwa Rais anatamani sekta binafsi ifanye vizuri. Kuongeza tozo hii kwa zaidi ya asilimia 1000 una discourage maendeleo ya sekta binafsi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo nimwombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliangalia hili jambo kwa ukaribu, kwa sababu linahusisha ajira za vijana, lakini pili linahusisha vijana ambao Watanzania wengi tunawategemea kwenye nguvu kazi ya taifa
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Festo Sanga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Agnes Hokororo.
letu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nataka nimpe taarifa mwanafunzi wangu Mheshimiwa Sanga kwamba vijana hao unaowatakia mema kwa kutaka matumizi ya ethanol yawe makubwa ndo wanaendelea kudhoofika. Lakini pia tunaweza tukapata malighafi za kutengeneza pombe kutoka kwenye mazao ya korosho, mabibo na mazao ya miwa, na hiyo viwanda vya ndani vikifanya vizuri, ambapo serikali ya awamu ya sita inasisitiza, tunaweza pia kupata malighafi za hizo pombe.
Mheshimiwa Festo Sanga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, ninashukuru na ninamheshimu kwa sababu ni mwalimu aliyefundisha pale Makete shule ya Mwakavuta Sekondari. Kwa hiyo ninakuheshimu sana. Lakini tafsiri ya ethanol isichukuliwe kama ni pombe tu.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sanga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Spika, ieleweke wazi hapa. Ethanol inayozungumzwa inajadiliwa sana na wengine kwenye sekta ya pombe. Lakini ethanol hii inapoingia ni 2% tu ya ethanol ndio inaenda kwenye pombe. Spirit inayotumika mahospitali na nini inatokana na zao hili. Kwa ni kitu ambacho ni mtambuka, kiangaliwe kwa upana wake sana, isije ikabebwa kama pombe. Ni 2% tu ya ethanol inayoingia inaenda kwenye pombe.
Naona ili jambo kaa kwanza Mheshimiwa Sanga. Nilikuwa naangalia hapa taarifa ya kamati ukurasa wa 10 inaeleza kuhusu hiyo serikali inapendekeza kutoza ushuru wa bidhaa kwenye ethani yenye kilevi zaidi ya 80% itakayozalishwa ndani ya nchi kwa shilingi 5,000 na itakayoagizwa kutoka nje ya nchi kwa kiwango cha shilingi 7,000 kwa lita. Sasa naona michango mingi inazungumzia ile inayotoka nje kuja hapa kana kwamba ndio imepanda pekee. Lakini hapa inaonekana na ya hapa nchini pia imepanda kwa taarifa hii iliyowekwa hapa. Sasa sina hakika watu wa kamati, mwenyekiti au makamu mwenyekiti, hebu tufafanulie vizuri ili sisi tusio wajumbe wa kamati tuelewe vizuri. Mwenyekiti,
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Uko sahihi, ni kwamba hiyo ethani kuna ambayo inazalishwa nchini na ile inayotoka nje, na imepandishwa kwa 5,000 kwa ile ya ndani na 7,000 kwa ile ya nje. Na ukiangalia zaidi, sisi kama kamati tulisema tupunguze kwa 50% iwe 2,500 kwa 3,500. Lakini vile vile waangalie ni namna gani tuwasaidie hao vijana ambao wanafanya hiyo biashara, wana mitaji midogo. Ni kwamba kwa mtu anayelipa milioni 80 sasa hivi atakuja kulipa milioni 240 ambao ni zaidi ya mitaji walionayo. Kwa hiyo tulitaka hii haitumiki kwenye pombe peke yake, inatumika vile vile hata kwenye sanitizer. Kwa hiyo tuliomba serikali iwasaidie vile vile vijana ambao wamejiajiri, lakini isaidie vile vile na viwanda vya ndani ili viweze kuwa na manufaa zaidi. Kwa hiyo ombi la kamati ni kupunguza kwa 50%.
kwa sasa ya ndani ni kiasi gani mwenyekiti?
Kwa sasa ya ndani ni 2,000, ni takriban 2,500.
Kwa hiyo ya ndani ni 2500 kwa sasa, na ya nje kwa sasa ni kiasi gani?
Kwa hiyo kwa sasa. Ya kwa sasa sikumbuki vizuri, lakini kwenye taarifa hiyo ipo ni kwamba tofauti yake ilikuwa ndogo sana ya ndani na ya nje. Kwa sasa hivi ndio kuna tofauti kubwa. Hakukuwa na tofauti kubwa sana kwa sasa ya ndani na ya nje. Lakini kwenye taarifa yetu tumeonyesha bei ya sasa na bei tunayopendekeza, Mheshimiwa Spika.
Haya, Mheshimiwa Sanga, taarifa ilikuwa imetolewa na Mheshimiwa Katani. Unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, napokea na ninakuomba sana, najua utaniindia dakika zangu. Mheshimiwa Waziri,
Zinalindwa hizi nilizokuwa nazungumza na mwenyekiti.
Sawa, Mheshimiwa Spika.
Hizo usiwe na wasiwasi.
Mheshimiwa Waziri, nikuombe kwanza wafanyabiashara walioko nje swala kama hili hawakujiandaa nalo kisaikolojia kwamba kuanzia mwaka wa fedha tarehe 1 kuna mabadiliko ya kikodi kama hayo. Sasa inapokuja badiliko la 100%, wengi watashindwa kukomboa mzigo. Tutarudi kwenye hoja ya vitenge, kontena zikaharibika pale. Ni vema muda mwingine serikali ikatoa nafasi kwamba watu wanaoagiza kuanzia tarehe fulani at least ndani ya mwezi mmoja ujao ndio mkafanya hilo jambo, lakini at least mpunguze kama kamati inavyozungumza.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, ni Mheshimiwa Mzava pale nyuma.
Waheshimiwa Bunge, hivi si ameshapewa taarifa tatu au hazijafika? Hazijafika eh? Haya, Mheshimiwa Mzava.
Mheshimiwa Spika, kwa naomba nimpe taarifa mzungumzaji.
Samahani, kuna Mzava wawili humu bungeni. Mheshimiwa Timotheo Mzava.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kwa naomba nimpe taarifa mzungumzaji pamoja na mchango wake mzuri. Msisitizo zaidi kwenye ushuru kwenye ethanol inayoagizwa ni kwa sababu kwa matumizi ya ethanol tulionayo sasa hivi kwenye nchi yetu, kwa takwimu na taarifa za wadau, viwanda vya ndani vinazalisha kwa 30% tu. Asilimia zaidi ya 70 zinatoka nje. Kwa hiyo bado tunahitaji sana, kwa sababu asilimia kubwa ya ethanol tunayotumia inatoka nje kwa sababu ya uwezo wa viwanda vyetu vya ndani.
Mheshimiwa Festo Sanga, unaipokea taarifa hiyo?
Ninamuunga mkono kabisa wakili msomi Mheshimiwa Mzava kwa hilo analozungumza. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ni kuombe kwamba ili jambo liangalie kwa ukaribu sana. Na Mheshimiwa Spika, niondoke kwenye hiyo hoja kwa sababu ina taarifa nyingi sana.